Leo mimi kama Chifu Mazengo kanda ya Kati Dodoma nimewaita waandishi wa habari ili kuweza kuongelea taarifa ya ndugu yetu Polepole ambayo aliitoa katika gazeti la Raha Leo kwamba alikuwa anakashifu au anadhoofisha cheo cha machifu, kwamba machifu wanaweka ukabila na machifu wanasema si chochote wala si lolote. Kitendo hiki kwa sisi kama machifu kwa kweli tumeona kwamba ametugusa sehemu ambayo si sahihi, kwa sababu machifu sisi ni wamoja Tanzania nzima, tunakutanika pamoja, tunafanya mambo yetu kwa pamoja, na ndio maana unakuta hata wakati tunakwenda kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tulikuwa wote Mwanza, hata juzi tulikuwa wote Moshi. Kwa hiyo sisi ni wamoja. Sasa kitendo cha kusema kwamba yeye anaona machifu si kitu, si chochote wala si lolote, inashangaza jamii, kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa ambayo alikuwa madarakani tangu huko nyuma. Wakati wa marehemu Magufuli anarudisha hiki cheo, yeye alikuwa madarakani. Wakati tunakwenda kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Mwanza na kumpa jina la Hangaya, tulikuwa naye. Sasa cha ajabu leo anageuka na kuwa kwamba anasema kwamba machifu si chochote wala si lolote. Hili tunalikemea kwa nguvu zote, na taarifa kama hizi sio lazima rais akemee. Sisi ambao wa chini yake tuna wajibu, tuna kila sababu ya kuweza kukemea kwamba kitendo kama hiki si kizuri, na tunakemea kwa nguvu zote. Hata wale wengine ambao walikuwa na mawazo kama ya ndugu yangu Polepole, tunakemea kwamba hatutapenda nchi yetu iwe na migongano ya aina hiyo. Sisi ni wamoja kupitia rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi anavyotuongoza, tunaona mambo mengi anayoyafanya kwa faida ya nchi yetu. Hivyo hatupendi sisi kuona misukosuko inajitokeza, kwa sababu uhuru tulionao tusije tukaujutia, kama kipindi kile cha Idi Amin, ambayo kipindi cha Idi Amin nini jamii tuliumba mpaka rais akasema kwamba ni miezi 18 ya alisema miezi 18 ya matatizo, lakini tunaona msukosuko unaendelea mpaka hivi sasa kwamba hali haijakaa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nafikiri kwamba nimeona niwaite ili tuje tukemee uhuru wetu huu tulionao, tuuenzi, tuuzingatie na tuwe mstari wa mbele kukemea yale ambayo yanakwenda kinyume na maadili yetu. Ninachotoa ni kwamba viongozi ambao tuliwapa dhamana wapo madarakani, wao tayari wanakuwa ni kioo cha jamii popote wanakokwenda. Hivyo wanapoachia madaraka wasifanye vitu vya ajabu, waendeleze yale maono mazuri ambayo jamii itajifunza kutoka kwao. Si lazima waingie madarasani, ila Jinsi unavyotembea, kila kitu unachokifanya, tayari wewe inakuwa ni mwalimu au ni kioo cha jamii ambacho watu wanajifunza kutoka kwako.